Ujinga na siri zake. Ujinga ni nini? Je,
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.
Ujinga na siri zake. Ujinga ni nini? Je, ujinga ni nini? Kuna sifa 10 ambaye ukiwa nayo kwa maisha yako basi utajua wewe ni mjinga, basi utajiconfirm wewe ni mjinga, ama wengi watajua kama wewe ni mtu mjinga zaidi hapa ulimwengu. Hii utafiti tumefanya ili ujue change nafsi yako, ama utoke kwa grupu ya wajinga ukuwe mtu mema. Hii utafiti tumefanya mahali inaitwa Siaya in Luoland, Kenya by Al Hassan Prado pamoja na Muhammad Odhiambo ndani ya Prado TV Kenya. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV by Al Hassan Prado. Thank you. Ujinga na siri zake. Je, ujinga ni nini?
Mjinga ni mtu dikteta ambaye haezi kubali kupokea elimu kutoka kwa mtu.
Ujinga ni zile tabia ambaye zimeingia kwa maisha yako, unafanya vitu kama mtu mwenye ajielewi, lakini wewe mwenyewe unajua uko 100% person. Tena ni zile vitu ambaye zimeingia kwa tabia zako, unafanya vitu kama a ignorant person. Utajua vipi hii ugonjwa imeingia kwa nafsi yako? Utajua vipi hii ugonjwa imeingia kwa maisha yako? Number 1, wewe utajua wewe ni mtu mwerevu zaidi, hata hauwezi chukua elimu kutoka kwa mtu ili icross ingie kwako. Wewe utajua 100% kila siku wewe uko sawa, ama wewe ndio unasaidia watu na fikra nyingi za kusaidia maisha za watu, kumbe wewe ni hakuna. Basi ukiwachwa ili usaidie mtu na ile kitu ambaye uko nayo kwa ubongo yako, basi ndio watu watajua wewe ni hakuna. Tena ni ugonjwa ambaye ukitaka kuconfirm uko nayo, utathink na kitu ukifikiria ndio ujua mtu afikiria kama wewe. Number 3, utakuwa 100% kila siku, hauwezi jua wewe umekosa, utakuwa dictator person. Number 4, utakuwa mtu mwenye anasimama imara, hata kama umefanya makosa, utakosa kujua makosa ni yako, na wewe utajua zile think ambaye una think kitu ambaye iko real na ndio inaweza saidia kila mtu. Pia utadhani kila mtu ni rika yako, utakosa kuheshimu mtoto ama kuheshimu mtu mkubwa kwako ama kuheshimu wale marika zako. Kuna vijana wawili, I think ukiangalia hii picture ambayo tumeweka hapa, kuna vijana ambaye ni wazuri zaidi. Kuna vijana wawili ambaye mmoja alikuwa anatoka huku na mwingine alikuwa anatoka ng'ambo ile. Lakini huyu mwingine mwenye alikuwa anatoka ng'ambo huu alikuwa mtu mjinga zaidi, alipatana na mtu mwerevu. Basi utajua tofauti kati ya wale watu wawili, mtu mjinga na mtu mwerevu. Huyu mtu mjinga alikuwa na tabia za kiufala. Alifika katikati ya barabara akapatana na ule mtu mzuri, mtu mema mwenye alikuwa anatoka ng'ambo ule. Basi akamuuliza ule jamaa, habari yako bana? Nilikuwa nadhani wewe ni mama, unafanana na msichana sana bana. Nilikuwa nadhani wewe ni mama. Basi ule mtu mema, mtu nzuri mwenye ana akili akamwambia, akamjibu, basi wewe wakati ulikuwa unatoka kule nilikuwa nadhani wewe ni mwanaume bana, lakini ukifika nikaona wewe ndio uko na umama mwingi zaidi, wewe uko na tabia za kike, wewe ni mtu mjinga. Hizo ni sensa za kujua mtu mema mwenye mwerevu na mtu mjinga mwenye anajifanya anajua lakini hajui. Ya pili, kuna watu wawili walifika kotini na mtu mmoja alikuwa mjinga na mtu wa pili alikuwa mtu mwerevu, mtu mema. Basi Mtu mema alikosewa na ule mjinga. Basi mjinga akafika kama amekasirika kotini zaidi, hata hataki ule mtu mema aongee, yeye ndiye amekosewa, ajui kama alikosea ule mtu mema. Basi lawyer akamuuliza swali huyu mtu mema, huyu mtu mema akaongea vizuri, akicheka, akiongea kama mtu nzuri mwenye amekosewa kweli. Lakini akifika kwa ule mjinga, ule mjinga akakasirika, akapiga nduru mpaka kotini ikampa miezi 2 aende afungwe, ndio akuje amalize kesi ili aende afungwe yeye, kwa maana kesi ilishamshinda tayari. Anapiga kelele kotini, anasimama, hataki ule mtu mema aongee, hajui time yake ya kuongea. Basi huyo ndiyo mjinga. Mjinga ni mtu mwenye anaweza pika hata chakula nyingi zaidi mpaka anakosa kumaliza, zingine zikibaki hajui kama kesho atasikia njaa, ataumwa na njaa. Anachukua chakula basi anamwaga kwa pipa zote mpaka zile chakula nzuri. Huyo ni mjinga. Mjinga ni ule mtu mwenye haezi piga asante, hata ukimsaidia namna gani, asante ya punda ni teke. Huyo ni mjinga. Mjinga ni ule mwenye haezi pokea maarifa mazuri kutoka kwa mtu. Yeye ndio anataka kuthink vile anathink na aishi kwa hizo thinking zake. Huyo ni mjinga, anapotea na anapoteza famili zake. Na ujue mjinga anazaa mjinga, kama Waswahili walisema nyoka anazaa nyoka. Na pia kuna wazee wawili walifika mahali, basi kila siku wote wanajua wazee ni watu wenye wanasaidia watu na fikra. Basi ilifika wakati watu walikuja, vijana wengi wamekuja wanataka fikra nzuri kutoka kwa wazee wawili. Basi mzee mmoja alikuwa mjinga. Wakati alianza kutoa hotuba ya kusaidia wale vijana, aliongea ujinga tupu. Alisema wanawake waoane na wanaume waoane. Hiyo ni ujinga. Lakini ule mtu mema akisimama alimpinga, akasaidia watu, akawapromise watu na zile vitu ambayo zitasaidia watu, mpaka vijana wakasema basi pia wazee wote sio werevu, hata mjinga anazeeka. Hii utafiti tumefanya Prado TV by Al Hassan Prado pamoja na Muhammad Odhiambo. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV. Hizo ndio sifa ambayo ukiwa nayo ujiconfirm wewe ni mjinga, lakini uache hizo tabia za dikteta ili utafute elimu kwa watu, uishi vizuri straightforward kama binadamu wa kawaida. Thank you.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.